Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Ni sasa zamu ya Mheshimiwa Zawadi Amur Nassoro. Yeye huyu anakuja kuapa hapa kwa naibu waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Mheshimiwa Zawadi yeye ni mwakilishi wa jimbo la Konde mkoa wa Kaskazini Pemba.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Zawadi Amur Nassor naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Haya, sasa ni Mheshimiwa Salha Mohamed Mwinjuma. Yeye huyu ameteuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Na Mheshimiwa Salha ni mwakilishi wa viti maalum kutoka kundi la vijana Kusini Unguja.
Kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Salha Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wangu thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, Mheshimiwa Salha Mohamed Mwinjuma na ambaye sasa basi tayari ni naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na akiwa naye anaweka basi saini vile hati ya kiapo. Na kumbuka Mheshimiwa Salha ni mwakilishi huyo wa viti maalum kutoka kundi la vijana Kusini Unguja. Na vile vile ukiangalia katika teuzi hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya ni kwamba wanawake nao ameweza kuwajali wanawake. Kwa maana hiyo ni kwamba inaonekana kuna nafasi za wanawake zimechukua nafasi.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.